Tuko tayari kwa ajili ya neno. Yesu huwa tunawaambia mara zote, kila sehemu ambayo Baba anatutuma kuna neno kabisa anaachilia kwa ajili ya huo mkoa ambalo analiachilia, na wajua watu wa huo mkoa wamepungukiwa na kitu gani au wanakosa nini. Amen. Tumekuja hapa mwanzoni mwa wiki na tulikuwa tunaomba kwa ajili ya mkoa wa Dodoma sana, maombi ya kuangusha falme, kuangusha mamlaka, tawala, enzi, wakuu wa giza, majeshi ya pepo wabaya, kabla tujapewa hata hili neno. Na wakati tunaomba, Baba akasema mkoa wa Dodoma kuna roho ya uvivu inatawala kwenye huu mkoa. Amen. Inawezekana wewe sio mzaliwa wa Dodoma, lakini unaishi Dodoma. Unaweza ukajiona uko vizuri kabisa, lakini inawezekana kuna kitu umeshaanza kunotice, mbona kama zamani nilikuwa naomba, saa hizi nguvu imepungua. Namna yoyote ile ambayo unaona umepungua kwa namna yoyote, jua tu kabisa kuna hali ya roho ya uvivu kwenye mkoa wa Dodoma. Kama uko vizuri na Mungu, hiyo roho inakuvaa na wewe. Unaweza kujikuta kuna vitu umepungua, kuna namna ulikuwa unajiona umepungua kabisa. Amen. Na somo ambalo ameliachilia maalum kwa ajili yako Dodoma wakati huu lina kichwa kinasema uvivu. Haleluya. Uvivu. Anasema ulituma neno lake kukuponya, kukutoa kwenye maangamizo yako. Amelituma neno kwa ajili yako leo. Usijihesabie haki, usijione mimi mbona kama sio mvivu. Wewe kuwa tayari kufundishika na kuwa tayari kubadilika. Haleluya. Somo letu ni uvivu, laziness au sloth au sluggishness. Haleluya. Katika maisha yetu ya kila siku wanadamu, kuna tabia mbalimbali ambazo zinatusaidia kukua, kutanuka au kuendelea kiroho na kimwili. Kwa mfano, kuwa na nidhamu. Nidhamu inatusaidia kukua. Kuwa na nidhamu ni kuwa na consistency, kuto kuishia njiani, kutoacha kile ambacho umepanga kufanya. Unakuwa na nidhamu. Umeamua nataka nifanye jambo fulani, haufanyi leo na kesho alafu ukaacha. Mtu mwenye nidhamu anaendelea, anakuwa consistent, haishi njiani. Kwa mtu mwenye nidhamu, hiyo ni tabia mojawapo ambayo inamfanya atanuke, aendelee, akue kimwili na kiroho. Lakini mtu mwenye tabia ya uvumilivu hakati tamaa. Mtu mvumilivu huwa anaendelea mbele, kutokata tamaa. Amen. Lakini mtu mwadilifu anafanya kazi zake kwa uadilifu, yuko honest, ni mkweli, anafanya kazi yake kwa upendo. Huyo mtu ana chance ya kuendelea. Hiyo ni tabia ya mtu ambaye anaendelea na kukua. Amen. Lakini mtu mwenye msimamo, huyu mtu hayumbishwi na kitu chochote. Hiyo tabia inamsaidia mtu kukua na kutanuka. Nimetaja chache, ziko nyingi sana. Lakini kuna tabia ambazo zinasababisha maisha yetu kuto kuendelea kiroho na kimwili, au kuto kutanuka au kuto kukua. Tunajikuta ni watu wa kurudi nyuma kimaendeleo au kwa namna yoyote ile. Watu tunabaki pale pale, hauendelei mbele kwa sababu ya hizi tabia au tunaziita characters. Na mojawapo ya tabia hizi ni uvivu. Amen. Ni uvivu.
Na researchers wa kule duniani walishakaa wakasema, mtu ukiwa unafanya kitu kwa siku 21 mfululizo, hicho kitu kinageuka kuwa tabia, inakuwa character. Unavyoendelea kufanya, leo unafanya, kesho, kesho kutwa, kwa siku 21 mfululizo, hicho kitu kinakuwa tabia. Kwa tabia uliyokuwa nayo sasa hivi, yamkini ni mbaya au ni nzuri, ni kwa sababu uliendelea nayo kwa muda mpaka ukaona kwamba ni mazoea. Kwa uvivu ni kitu gani? Uvivu ni tabia ya kutopenda kufanya kazi. Uvivu ni tabia ya kupenda kukaa bila kufanya shughuli yoyote. Uvivu ni tabia ya kufanya majukumu yako kwa ulegevu. Uvivu ni tabia ya kuamua kufanya jambo fulani. Unaamua ninataka nifanye jambo fulani, alafu ulifanye. Unaendelea kusogeza siku mbele, nitaanza kuomba, nataka nianze kuomba. Kesho inapita, kesho kutwa nataka nianze, inapita. Hiyo ni dalili ya mtu mvivu. Lakini mtu mvivu ana tabia ya kuahirisha mambo. Anaanza, yule wa kwanza haanzi, anapanga alafu haanzi. Huyu anaanza alafu anaahirisha. Nimeamua nianze kufanya mazoezi, New Year's resolution mwaka huu. Nataka kuanzia tarehe 1 nianze kufanya mazoezi kila siku. Ataanza tarehe 1, tarehe 5 anaenda vizuri. Weekend anaweza akajiwekea, lakini weekend ngoja nipumzike. Anaenda wiki ya pili. Ikifika wiki ya pili mwishoni ameshachoka, ameacha. Mtu wa kuahirisha mambo. Kama kwenye maisha yako wewe kazi yako ni kuahirisha mambo, jua una tabia ya uvivu. Jikague ili tukienda kuomba kule mwisho unajua kabisa kitu unachoombea. Wewe mtu unaahirisha mambo, unapanga kufanya kitu lakini unakuwa hauna nidhamu. Kumbuka nimekwambia nidhamu ni kitu gani? Nidhamu, nimepanga nianze kufanya mazoezi, unaendelea kwamba tunakuona hau stop, you don't stop. You keep on doing it. Kila ambacho umepanga kufanya unafanya, lakini unapohairisha ujue kwamba una character za mtu mvivu. Amen. Lakini pia mvivu ni yule mwenye tabia ya kusnooze. Mnajua kusnooze? Umeweka alarm afu una snooze. Wangapi wana hiyo tabia? Rehema amenyosha, mko wengi. Wewe mwenyewe umeiambia alarm, I set you. Saa 8 kamili hakikisha unaniamsha. Inakuamsha, unabonyeza pap. Nani kakwambia uniamshe saa hizi? Hiyo ndo maana yake. Kama una hiyo tabia, una character za mtu mvivu. Kwa sababu mtu mvivu ana set malengo afu anayaendea. Mtu ambaye si mvivu ana set malengo alafu anayaendea. Wewe umeseti malengo ya alarm kukuamsha alafu unaahirisha. Hiyo ni tabia ya mtu mvivu. Kama uko hapo una tabia ya kusnooze, tayari hiyo ni moja inatosha kukusema kwamba wewe ni mvivu. Amen. Lakini uvivu ni kushindwa kutumia vitu ambavyo Mungu ameviachilia kwako kwa ajili ya kusaidia kulitimiza kusudi lake kwako, kwa sababu ya mazoea, kwa sababu ya kupenda comfort zone. Kuna vitu Mungu ameviachilia kwako na ameviachilia makusudi vikusaidie ili uweze kusimama kwenye kusudi lako vyema, lakini kwa sababu ya mazoea, kwa sababu ya kupenda comfort zone, hivyo vitu hauvifanyi. Amen. Huo ni uvivu pia. Nimezoea nalala masaa 10 hadi 14 kila siku. That's your comfort zone. Yaani ukilala masaa 10 mpaka 14 kwa siku umezoea, that's your comfort zone. You feel good. Yaani hapo ndo unajiona niko sawa. Nimezoea kula milo mitatu kwa siku. Comfort zone.
Ndio maisha niliyozoea. Nimezoea kufanya kazi masaa 2 kwa siku. That's your comfort zone. Lakini kuna mtu alishawahi kusema, if you want to get what you have never had, you have to accept to do what you have not done before. Yaani kama unataka kitu ambacho hujawahi kupata maishani mwako, ni lazima uwe tayari kufanya kitu ambacho hukuwahi kufanya maishani mwako. Amen. Kwa hiyo kama umezoea kulala masaa 10 mpaka 14 na unataka kwenda hatua moja zaidi, ni lazima upunguze masaa ya kulala. Anza kulala masaa 9. Hujawahi kulala masaa 9, lakini unafanya kwa sababu kuna kitu unakitaka ambacho hujawahi kukipata. Unakula milo mitatu, hujawahi kuacha kula mlo hata mmoja. Unaamua sasa naacha kula mlo mmoja nile miwili, au ninaacha kula milo miwili nile jioni, ili upate kile ambacho hujawahi kukipata. Nimezoea kufanya kazi masaa 2, sasa hizi naenda masaa 4. Inamaanisha umefanya kitu ambacho hujawahi kufanya. Kwa hiyo ni lazima utapata kitu ambacho hujawahi kukipata. Amen. Kwa sababu umeenda extra mile. Hallelujah. Sasa umezoea kuchelewa tu kila mahali. Kuna watu mmeshazoea kuchelewa. Yaani muda kwenu sio kitu. Kazini unachelewa. Tena una kazi ya kupiga simu na kuuliza bosi amefika, ili uingie kwa kunyemelea. Ndani yako unajua kabisa kwamba nimechelewa. Kwenye biashara yako unachelewa, labda kwa sababu wewe ni mmiliki wa duka unaona hakuna umuhimu wa kuwahi. Lakini ngoja nikwambie kabisa, jiwekee utaratibu wa kuwahi kazini kwako, hata kama wewe ndo boss lady au CEO. Tunaonaga kule Instagram CEO wa kale kaduka fulani hivi kadogodogo ka nguo, anaingia saa 4 kwa sababu msichana wake wa kazi tayari ameshawahi saa 2. Yeye bosi CEO anaingia saa 5. Huu muda mwingine sio anakuwa anafanya nini, akili yake ameiacha ilale hapo. Yeye anaenda saa 5. Unajikuta kila siku uko kwenye hilo hilo duka dogo, hautanuki kwa sababu haujataka kufanya kitu ambacho hujawahi kufanya. Amen. Ndani yako kila siku tamani kufanya kitu ambacho hukuwahi kufanya kwenye maisha yako, ili upate kitu ambacho hujawahi kupata kwenye maisha yako. Shuleni huyu mtu anachelewa, mpaka kanisani huyu mtu anachelewa, na hana sababu za msingi. Kwenye kitchen party anawahi, kwenye starehe anawahi, kwenye harusi anawahi. Huyu mtu hana discipline ya maisha, hana nidhamu ya kuongoza maisha yake. Haiwezekani ujiwekee kuwahi kwenye sehemu ambazo sio productive kwako, lakini sehemu ambazo zinazalisha kwako uchelewe. You are missing self discipline. Ni kitu ambacho unatakiwa ufanyie kazi kabisa. Unakosa nidhamu ya kukuendesha wewe mwenyewe. Unatakiwa ujiendeshe kwa nidhamu. Kwa nini uwahi kwenye harusi? Kuna swali hapo. Kwa nini kwenye harusi unawahi, kwenye kitchen party unawahi, kwenye mambo ambayo sio ya msingi unawahi, na kwenye mambo ya msingi unachelewa? Hapo tayari inatosha kukupa swali kwamba kuna kitu hakiko sawa. Haleluya. Huyu mtu amezoea kutembea na gari. That's your comfort zone. Una gari, umezoea kutembea na gari. Siku gari imeharibika, kila kitu kinalala. Kwa nini? Tena unatoa sababu, gari yangu mbovu. Lakini kuna vitu vinakusubiri wewe ufanye. Lakini kwa sababu umependa kuzoea kutembea kwenye gari, unatakiwa utoke out of your comfort zone. Gari imeharibika, tafuta namna ya kufanya ili uweze kufanya vile unavyotakiwa kufanya. Lakini usiseme Sifanyi kwa sababu gari mbovu. Toka kwenye comfort zone. Amen. Kwa mazoea yamewashikilia watu, wanashindwa kufanya vitu ambavyo Mungu anataka wafanye kwa sababu nimezoea. Mimi nimezoea. Nimezoea kitu hiki na hiki na hiki na hiki. Kwa hiyo tunaposema uvivu, tumesema ni kushindwa kutumia vyema vitu ambavyo Mungu ameachilia kwako, ambavyo ameachilia ili vikusaidie wewe kutembea kwenye kusudi lako, kwa sababu ya kupenda mazoea, kwa sababu ya mazoea. Sasa Mungu amekupa nini? Hivyo vitu ambavyo Mungu ameachilia kwako vikusaidie ili uweze kufanya kusudi lake vizuri kabisa. Mungu ameachilia kwako akili. Akili. Hizo akili hazijaja kama urembo. Akili Mungu ameziachilia kwako uzitumie. Usizitegemee, lakini uzitumie. Amezileta kwako uzitumie, na uzitumie ili uweze kusonga mbele hapa duniani. Huku unafanya kusudi lake, huku unasonga mbele, unatanuka, unapanua mipaka yako. Kwa unaposhindwa kutumia akili, wewe ni mvivu. Unaposhindwa kutumia akili ambazo Mungu ameweka ndani yako, wewe ni mvivu. Akili unatakiwa uzitumie kabisa. Na unaposhindwa kutumia, tunasema huyu ni mvivu wa kufikiri, kama kuku. Kuku huwa anawaza hapa tu, anawaza hichi anachokiona tu. Sasa Mungu amekupa akili, sio uwazi kama kuku. Hajakupa akili kama za kuku. Amekupa akili kuliko viumbe vyote kabisa, na anataka utumie hizo akili alizokupa. Mithali 24:30 mpaka 34, tusomewe na Emmanuel. 24, Mithali 24:30 mpaka 34.
Tasoma.
Amen.
Nalipita karibu na shamba la mvivu
Na alipita karibu na shamba la mvivu
na shamba la mizabibu la mtu asiye na akili.
Na shamba la mizabibu la mtu asiye na akili. Ili shamba la mizabibu tuliite akili. Yaani usiangalie kwa namna ya shamba. Ili shamba la mizabibu tuliite ni akili yako. Kwa hiyo tukisoma hapa maneno tutasema huyu mtu alipita kwenye akili ya mtu asiye na akili. Aliingia ndani ya akili za mtu asiyekuwa na akili. Tuendelee.
Kumbe lote pia limemea miiba.
Limemea miiba.
Uso wako ulifunikwa kwa viwavi.
Limemea miiba maana yake akili imejaa magugu. Akili iko hivyo hivyo, haitaki kutanuka kufikiria mambo makubwa.
Uso wako ulifunikwa kwa viwawi.
Uso wake ulifunikwa kwa viwavi, maana yake mawazo mabaya. Viwavi mnavijua, wale wadudu ambao wanashambulia mazao, wakiingia kwenye shamba wao wanakula. Wanakula. Kwa hiyo akili ya huyu mtu imejaa viwavi, hakuna mawazo mema. Maana viwavi huwa wanakula majani, wanakula mimea, wanakula mazao. Kwa hiyo huyu mtu kwenye hili shamba la huyu mtu ndani yake kuna viwavi ambavyo vinakula mawazo mazuri, wanashambulia akili ya mtu kufikiri kwake.
Na ukuta wake wa mawe umebomoka.
Ukuta wake wa mawe umebomoka. Maana yake nini? Hakuna ulinzi. Ukuta unasaidia kulinda. Hakuna ulinzi kwenye akili yako. Kama ukuta umebomoka, ina maana hakuna filter. Unapokea chochote kinachokuja kwako. Mtu ambaye akili yake na ulinzi, sio kila kitu kitaingia ndani yake na akichukue. Kuna filter, kuna kitu kinachuja. Ni lazima uchuje kwamba hili ninalichukua au hili silichukui. Hili ni wazo la Mungu au sio wazo la Mungu. Amen. 32.
Ndipo nilipoangalia na kufikiri sana.
Anasema alipokaa na kutafakari huyu mtu akagundua nini?
Naliona nikapata mafundisho. Bado kulala kidogo, kusinzia kidogo.
Kumbe ni usingizi ndio uliomfikisha huyu mtu hapa. Usingizi ndio uliomfikisha huyu mtu hapa mpaka akili yake ikatawaliwa na viwavi ambao wamekula akili yake.
Bado kukunja mikono upate usingizi. Hivyo umaskini wako huja kama mnyang'anyi na uhitaji wako kama mtu mwenye silaha.
Kwa hiyo kwa sababu ya kupenda usingizi, umaskini unakuja ukiwa na mamlaka. Yaani unajua umaskini unaingia kwako yani kama mtu mwenye mamlaka. Yaani kama kwake tu.
Hakuna kitu anaogopa, anaingia kama na mamlaka kwa sababu ya kupenda usingizi. Mtu anayependa usingizi ni mvivu kwa definition ya haraka haraka. Na anasema umaskini utakuja ukiwa na mamlaka na wewe utakuwa mhitaji tu. Ndio wale ambao watu mishahara yao inaishia katikati ya mwezi, alafu wanaendelea kuhitaji. Wataanza kuomba na salary advance ya mwezi unaokuja. Wanahitaji mara kwa mara, wanahitaji mara zote. Hawa tayari kuna kitu hakiko sawa ndani yao. Kwa nini? Kwa sababu akili yao, akili ambayo Mungu amewapa kutumia, hawaitumii vyema. Wameiacha idle. Kuna msemo unasema an idle mind is the devil's workshop. Msemo wa Kiingereza huu. An idle mind is the devil's workshop. Yaani mawazo ambayo yako tu, mtu hauwazi chochote. Yaani unawaza hapa kama kuku, shetani anaona kama workshop yake, atakuja aweke. Si mnajua workshop unaweka mavitu yaliyoishaisha ambayo huyatumii, mavitu ovyo ovyo, yani hayana thamani. Kwa hiyo shetani akikuta mind ambayo iko iko tu, anaanza kuweka vitu vyake vichafu vichafu, vibaya vibaya kama workshop. Amen. Haleluya. Sasa je, unazitumia akili zako au akili zako zinawaza upumbavu? Yes, kibiblia upumbavu maana yake ni kukataa hekima ya Mungu. Kama wewe unajiongoza na unakataa hekima ya Mungu, inamaanisha ni mpumbavu. Iko kwenye Biblia, sio tusi. Sasa mtu mvivu kufikiri, mtu mwenye uvivu wa kufikiria, yeye anawaza uzuri alionao. Yaani akijiangalia anajiona mzuri, anajikubali, akijiangalia kwenye kioo anajikubali. Wow, Mungu aliniumba akaniwekea dimple. Mungu aliniumba akaniwekea midomo ya hivi. Ana enjoy, anatabasamu kwenye kioo, anageuza na picha zake uoga ni za shavu moja lenye dimple, anajifurahia uzuri aliokuwa nao. Huku ndani mwake hawazi kingine, anafikiri uzuri ndio kila kitu. Yeye anachowaza ni namna ya kuslay. Kwani huku ndani kuna maslay queen? Amna, si nyinyi mmeokoka ndio? Yeye ndani yake anachowaza ni kuslay. Kuslay sijui kwa Kiswahili ni kufanyaje? Mmeelewa? Kwa muda na akili yake vinaishia YouTube kwenda kuangalia tutorial za how to do makeup, how to contour your face, how to apply nini? Eyeshadow, how to apply. Hivyo ndio vitu anaenda kuvitafuta kule, aendelee kufanya uzuri wake kuwa uzuri. Mawazo yake yameishia hapo, atafuti how to contour your life ili uweze kutanuka. Huyu anawaza namna ya kuendelea kukuza uzuri wake. Amekosa hekima ya Mungu ya kumwelekeza ajue kwamba uzuri sio kitu kwenye maisha yake. Na hicho kitu kimemkamata hapo kwa sababu ni uvivu wa kufikiri. Ungeweza kufikiri usingewaza hivyo. Amen. Kuna wengine wanawaza cheti. Cheti alichonacho. Kile cheti kimeandikwa amefaulu kabisa. Amefaulu, amepata GPA ya ngapi? Sijui 5 au 4 point ngapi. Amefaulu kabisa, cheti ndo kinavyosoma pale. Lakini huyu mtu akili yake imelala. Alikuwa na akili za darasani. Simesha kusikia mtu ana akili za darasani lakini hana akili za maisha. Ukiangalia vyeti vyake vina A, na hao watu tunao wengi sana kwenye makazi, kwenye maofisi. Wamechukuliwa kwenye ofisi kwa sababu vyeti vyao vina recommend kwamba huyu alikuwa mwanafunzi mzuri kabisa darasani. Lakini huku ndani kumbe akili yake imekufa. Ni mvivu wa kufikiri. Kwa hiyo unakuta hiyo ofisi hamna production. Kwa sababu huyu mtu aliyetegemewa kwamba atawaza ipeleke ofisi sehemu fulani, kumbe ana uvivu wa kufikiri. Alikuwa tu na akili za darasani. Kwa hiyo huyu anajivunia cheti alichonacho, anawaza kuhusu cheti kwamba siwezi kukosa kazi, si nilifaulu, nikitoka hapa naweza nikaenda sehemu nyingine. Kwa hiyo huyu mtu anabaki pale pale kwa sababu hana uwezo wa kufikiria zaidi, ni mvivu wa kufikiri.
Lakini mvivu wa kufikiri, akili yake imeishia kwenye duka lile lile, imeishia kwenye biashara ile ile, imeishia kwenye kazi ile ile. Hakui, hatanuki, hataki kutumia akili Mungu alizompa. Yaani wewe umebakia hapo, umesharidhika. Hautaki kuridhika kwenye haya maisha. Chochote unachokifanya, jua tu kwamba kuna sehemu nyingine Mungu anataka uende. Hauwezi kufika hiyo sehemu kama akili yako ni vivu kufikiria. We ni mvivu wa kuwaza. Akili yako Mungu aliyokupa imeishia hapo hapo. Nimewambia kama kuku. Akili yako inatakiwa kuwa na macho. Haleluya. Akili yako inatakiwa kuwa na macho. Kuna macho yanaitwa macho ya tai, eagle's eye. Eagle's eyes, macho ya tai. Macho ya tai yanasemekana yanaona mara 4 au 5 zaidi ya macho ya mwanadamu. 4 or 5 times magnified. Akiwa hata umbali gani kule juu, ana uwezo wa kuona panya anayekimbia hapa chini. Na ndio macho ambayo akili yako inatakiwa kuwa nayo. Jambo linapokuja mbele yako usiliangalie tu kwamba hii ni stand tu. Unatakiwa uiangalie kwa ukubwa. Yamkini hii stand huku ndani kuna nini? Kile kitu ambacho unakiendea unatakiwa ukiangalie kwa ukubwa. Yaani Mungu amekupa duka, tazama kama jicho la tai lilivyo. Magnify, tumia jicho la tai kuangalia kile kitu ambacho Mungu amekuwekea mbele yako. Chochote kile kikuze, chunguza kule ndani kuna nini. Lakini macho ya tai, tai huwa na focus. Na ndio maana tai huwaga hakosi mawindo. Yaani yuko kule juu ameshamwona samaki yuko ndani ya maji. Simesha kuona kwenye geographical channel zile, kama ni wafuatiliaji wazuri, tai atatoka kule juu ataenda amefocus. Amefocus kwa sababu amemwona samaki mawindo kule. Akija amis, akiingiza mikono yake, akitoka amebeba samaki. Amen. Akili yako inatakiwa iwe hivyo, focus. Kama tai, ona kwa ukubwa, alafu focus. Angalia hapo mpaka uhakikishe umekitwaa kile kitu unachokiangalia. Amen. Akili yako inatakiwa iwe na macho kama ya tai, eagle's eyes. Amen. Lakini kuna macho yanaitwa bird's eye. Hii inaitwa bird's eyes view. Jicho la ndege akiwa angani. Jicho la ndege likiwa angani, maanake huyu ndege yuko juu. Kama yuko juu, ana uwezo wa kuona kiasi fulani kwa ukubwa. Kama atakuwa hapo juu, hataona kama wewe uliyoko hapa chini, ataona kwa ukubwa. Kwa hiyo akili yako pia inatakiwa iwe na jicho kama la ndege akiwa angani. Chochote kile ambacho unakifanya kitanue. Yaani usione Mungu ameanza na mimi hii hatua hapa, hatua ya kuuza biashara ya nafaka, lakini ngoja nitanuke. Nikienda kule mbele, mbona najiona kama sitauza nafaka tu, nitaingia kwenye mafuta. Sitauza mafuta tu, nitaenda shambani kulima. Sitalima tu, nitaanza kuuza hiki na hiki. Unatanua mawazo yako kama vile ndege akiwa angani anaona chini. Akiangalia chini haoni tu Dia Mama Hotel, lakini ataona kituo cha mabasi, ataona roundabout, ataona mpaka wapi. Kuna sehemu kubwa sana ataiona zaidi ya hapa tu. Kwa hiyo akili yako inatakiwa iwe hivyo. Amen. Unatakiwa utanuke kwenye mawazo yako, usiwe mvivu wa kufikiri. Akili yako ikiwa hivi inamaanisha inakuwa sharp. Unaanza kuangalia kila kitu sio kwa namna ya kawaida, na kila kitu kinachokuja mbele yako unakiangalia kwa namna hiyo, sio kwa namna ya kawaida. Kikija anza kukitanua. Hichi nikikipeleka kulia kinaenda mpaka wapi? Nikikipeleka kushoto kinaenda mpaka wapi? Nenda nacho. Nikikirudisha nyuma kinaenda mpaka wapi? Nikienda kulia kinaenda mpaka wapi? Kitanue, tanua, tanua, tanua. Chochote kile unachokifanya. Hivyo Mungu kwa nini amenipa hii kazi kwenye hii ofisi? Kwa nini nafanya hapa hii kazi TRA? Alafu tanuka, Nenda mbele, nenda mbele, nenda mbele, kulia, kushoto, jikague. Akili yako isilale hapo, uishie hapo hapo kwamba mimi nimeitwa tu kwa afisa nani wale wanaochukuaga kodi kule wanaitwa maafisa nani? Tax nini? Tax nini? Tax officers. Usiishie hapo, tanuka zaidi kuwaza. Hivyo kwa nini Mungu mimi ameniweka kuwa tax collector kama nani kwenye Biblia? Zakayo. Tena ikibidi nenda kamsome Zakayo. Hivyo Zakayo alikuwa jikuaje? Nenda, kwa sababu ni tax collector. Kuwa tanuka. Hivyo Mungu, kuna nini hapa? Kwa nini nimekuwa tax collector? Kwa nini Mungu umeniita mimi kuwa mtumishi? Kwa nini sasa hivi? Kwa nini hichi kinatokea sasa hivi? Nenda mbele, angalia kwa jicho la ndege. Amen. Lakini watu wengi wako kwenye, kuna jicho linaitwa worm's eye, mnyoo. Si mnajua minyoo? Minyoo yenyewe inakaga tu chini. Sasa hili jicho ni kama mnyoo huko hapo chini, afu uangalie juu. Yaani kuna kitu utakitona kwanza unaweza ukaogopa. Kwani huku juu ni kitu gani hicho huku juu huko? Jicho lako linakuwa, akili yako inakuwa limited. Haitanuki. Unaangalia kama mnyoo anavyoangalia. You are limited. Hii ndio ile akili ambayo haiwazi, akili ambayo ina uvivu ndani yake kama mnyoo. Yuko pale pale, hamove. Alafu anaangalia view ile ile. Pale anapoangalia ile yengo ndo ile ile anayoiona. Ndio wengi sana wako hapo. Wengi wako hapo. Bahati mbaya wengi wako hapo. Anawaza hapo hapo jinsi alivyo, hivyo hivyo jinsi alivyo. Miaka nenda miaka rudi, yuko hapo hapo. Hataki kutumia akili ambazo Mungu ameweka ndani yake kutanuka. Huyu mtu anajikuta haendelei kwa sababu akili yake ni vivu kuwaza. Ataenda atarudi, yani yeye routine yake ni hiyo hiyo kila siku. Ataamka saa 2, aende kazini, arudi, aangalie TV, alale, aombe kidogo, alale. Routine yake ni hiyo hiyo. Hataki kuwaza zaidi, hapa naweza kufanya nini tena sasa zaidi? Nifanye kitu gani ambacho sijawahi kukifanya ili niweze kupata kitu ambacho sijawahi kupata. Kwa hiyo unatakiwa kuwa na jicho la tai na jicho la ndege. Huyu mnyoo mkatae kabisa. Tena ukienda kuomba leo mwambie Mungu, sitaki kuwa na jicho kama la mnyoo. Nataka kuwa na jicho kama la tai. Nione vitu kwa ukubwa zaidi. Nataka kuwa na jicho kama la ndege. Nione vitu kwa ukubwa zaidi. Kile ambacho umeweka ndani yangu, akili yangu itumike kupambanua mambo zaidi. Amen. Sasa sikiliza, kuna vitu, kufanya vitu vingi kwa mara moja sio ishara kwamba wewe sio mvivu. Kufanya vitu vingi kwa mara moja haikwambii wewe sio mvivu. Kuna mwingine anaweza akaanza kujihesabia haki hapa, mimi lakini sio mvivu, nafanya 1, 2, 3, 4. Unaweza ukaamka asubuhi vizuri kabisa, wewe mama mke, tunakuita mchapakazi kule nyumbani kwako. Umeanza na sebleni, umeanza kusafisha masofa, umesafisha sofa moja ukahama, hujamaliza masofa, umesafisha moja ukahama. Hivyo kwa nini nisiende kutayarisha tu chakula huku huku kinaiva huku unaendelea. Unaenda jikoni, ukienda jikoni umeenda kwa nia ya kuchemsha nyama, unakuta vyombo vichafu. Ngoja kwanza nianze hivi vyombo vichafu. Kumbuka umeanzia wapi? Kwenye sofa. Sofa umeliacha liko halijaisha. Umehama, umeenda jikoni, umeenda kwa nia ya kuchemsha nyama. Umekuta vyombo vichafu, umeamua kuanza kuosha vyombo. Vyombo vijaisha, sabuni imeisha, umeamua ngoja niende store kufuata sabuni. Umeenda store, umekuta mbona store haijakaa vizuri, umeanza kupanga store. Kuanzia kwenye sofa, jikoni kuchemsha nyama, hujachemsha, sofa hujamaliza, sebule hujamaliza kusafisha, iko nusu. Nyama hujaanza kuchemsha, vyombo ulianza na sabuni, umepaka sabuni, hujamaliza. Uko store unasafisha store. Tena hapo kinaweza kaja na kingine kabisa, ukasikia unasafisha store mara umebanwa na haja, unakimbia toilet. Ukifika toilet, hiki choo unacho leo hakijakaa vizuri, mbona kinatoa harufu? Unaanza kutafuta hapi kiko wapi, ngoja nisafishe choo. Kule umeacha vitu msururu. Huyu mtu hatumsifii kwamba ni mchapakazi, hata kama atakuja kumaliza sio saa ngapi, kwa sababu unatakiwa kwanza kwenda na muda, na vitu havitakiwi kuwa nusu nusu. Kwa nini vitu viko nusu nusu?
Kwa hiyo sio kufanya vitu vingi kwamba ni ishara wewe sio mvivu. Watu wako pia rohoni. Amesema ngoja niingie kusoma neno. Anaanza kusoma neno. Akisoma neno, ngoja nipitie mahubiri fulani. Neno hajamaliza. Alikuwa amejiwekea asome neno hata sura 3. Hajamaliza, labda akasoma sura 1. Anahamia kwenye mahubiri kule YouTube. Anasikiliza. Baadaye lakini ngoja nisome kitabu. Mahubiri hayajaisha, ameishia dakika 5. Neno halijaisha, ameishia sura 1, alikuwa anataka asome sura 3. Ametoka kwenye neno, yuko kwenye kitabu. Kitabu nacho akisoma baadaye anaweza kuwa zao niingie kuomba. Hajamaliza neno, hajamaliza mahubiri, hajamaliza kitabu, yuko kwenye kuomba. Huyu mtu ni mvivu wa kufikiri. Kama wewe ni mmoja wapo, jua kwamba ni mvivu wa kufikiri. Amen. Haleluya. Kuna watu anauza nguo, ni fundi sofa, Ana nini tena? Mama ntilie wa kishua. Yeye huyo huyo. Ana hardware. Huyo huyo. Analima matikiti. Yeye huyo huyo. Alafu ameajiriwa. Perception ya kwenye jamii tutasema huyu mtu ni nini? Chapakazi, eh? Nani wanaoita? Jembe. Anasifiwa mwanamke wa shoka huyu. Tena wanaanza kutaja kimoja kimoja. Kwanza fundi sofa, analima matikiti, ameajiriwa, ni mchapakazi kweli kweli. Kinachotuambia kama wewe hauna uvivu wa kufikiri ni matokeo. Yesu asifiwe sana. Umefanya vyote hivyo afu hatuoni matokeo. Unarudi nyuma. Matokeo ni kwamba nini? You advance. Vyote unavyovifanya you advance. Kama umelima matikiti mwaka jana ulilima ukapata ukavuna roli moja, mwaka huu umevuna nusu roli, hakuna matokeo. Una uvivu wa kufikiri. Ni heri uende kitu kimoja ambacho unajua nitafanya na nitapata matokeo bora kuliko kujilimbikizia mavitu mengi alafu bila matokeo. Kwa mtu wa aina hii ni mvivu wa kufikiri unless analeta matokeo. Kama hakuna matokeo, wewe ni mvivu. Haijalishi umepata na ile nini trophy kwamba wewe ni mwanamke wa shoka. Hiyo mwanamke wa shoka umekuangalia, lakini mwenyewe unajua hali yako huku ndani. Napambana, ndio napambana, unamuita mpambanaji. Ni mwanamke mpambanaji huyu, mwanamke wa shoka. Kwa nini? Anafanya vitu vingi yeye peke yake, lakini hamna mazao, hamna matokeo. Title ya bure, akili haiwazi. Akili yako imelala, ni mvivu wa kufikiri. Na kama ni mvivu wa kufikiri, hakuna namna unaweza kuendelea. Unaweza huyu kumwona huyu mtu ambaye anafanya vitu vingi hana hata maendeleo. Ni yule yule, miaka nenda miaka rudi. Kama ulikuwa una produce, kwa nini tusione mabadiliko kwako? Amen. Haleluya. Mungu amekupa akili ili uzitumie. Kama utumie akili kumletea Mungu matokeo, na kupitia akili yako tukuone ukitanuka, ukitanuka kiroho na kimwili, kila sehemu unatanuka. Hapo tunajua akili yako inafanya kazi, unakuwa haurudi nyuma. Kama ni kiroho unaenda mbele, kama ni kimwili unaenda mbele, kama ni kimaendeleo unaenda mbele. Lakini tukikuona unarudi nyuma, ulikuwa mwombaji mzuri, saizi unalala tu. Kuna uvivu umeingia ndani yako. Haleluya. Mungu amekupa akili, hauitumii. Akili yako iko idle. Na kama akili iko idle, shetani anaitumia kupanda vya kwake. It's the devil's workshop. Ni workshop ya shetani. Kwa Mungu anataka tu advance kwenye kila eneo la maisha yetu. Kwa sababu gani? Ametupa akili za kutumia, sio za kuzitegemea. Tunamtegemea Mungu, lakini tunatumia akili. Hatuzitegemei akili, tunamtegemea Mungu. Lakini Mungu ametupa nguvu ili tuzitumie. Hizo nguvu ulizokuwa nazo sio bure tu. Mungu hajaziachilia bure tu. Kwa hiyo unaposhindwa kutumia nguvu zako vyema, wewe ni mvivu.
Kama huyu ambaye tumetoka kumsoma anapenda kulala, ni uvivu. Yaani huo mwili unaulaza tu kitandani, unalala tu, unalala tu. Mungu ameweka nguvu ndani yako, nguvu ya kuweza kuinuka na kuinua mguu na kuishusha chini na kuanza kutembea. Hiyo ni nguvu. Amekupa na mikono, unaweza hata kunyanyua vitu ukashika, unaweza ukafanya fanya kitu na vidole vyako. Hiyo ni nguvu. Lakini unatumiaje nguvu yako? Nguvu Mungu aliyokupa unaitumiaje? Tena amekupa macho uone kabisa unachokiendea. Amekupa vitendea kazi Mungu vyote. Amekupa kinywa, amekupa masikio uweze kusikia, amekupa vidole, amekupa kila kitu unachokitaka. Kuinuka kitandani kwenye usingizi ni wewe mwenyewe uamuzi wa kuamua sasa ninainuka. Niamke na miguu yangu anza kutembea, unaitembea, miguu inaenda. Mikono yangu shika hiki, inashika. Hivyo vyote Mungu amekupa, hiyo ni nguvu, nguvu iliyoko ndani yako. Mungu anataka utumie hiyo nguvu. Tumia huo mwili wako ili uweze kuinteract vyema na ulimwengu wa mwili. Mungu ameachilia huo mwili ili uweze kuwasiliana vyema na ulimwengu wa mwili. Kumbuka wewe ni roho. Wewe ni roho, unayo nafsi, unaishi kwenye mwili. Roho imekuwa connected na Mungu, mwili umekuwa connected na dunia. Amekupa ili uweze kuinteract vizuri kwenye hii dunia aliyokupa. Amen. Kwa unaposhindwa kutumia mwili wako vizuri, wewe ni mvivu. Yaani mwili wako unatumia starehe, mwili wako unatumia kwenye mambo maovu, wanawake, wanaume, starehe, pombe, kujiuza, masturbation. Hivyo vitu vyote Mungu hajaleta huo mwili ili ufanye masturbation, hajaleta huo mwili ili ujiuze, hajakupa huo mwili ili uende kwenye starehe. Huo mwili una kazi ya ziada kabisa hapa duniani ya kutembea kwenye mapenzi ya Mungu ili wewe utanuke, lakini Mungu ajitwalie utukufu. Haleluya. Haleluya. Yes. Mungu hajakuleta duniani ukae tu. Huo mwili sio wa kukaa tu na kusubiri parapanda ilie. Kukaa tu kama uko kwenye beach, beachside bed, Looking pretty. Uko kwenye kitanda kama vile wanakaaga wanapiga picha kule beach au kwenye swimming pool. Umekaa tu umerelax, una take selfies, unapiga picha, una post Instagram, unasubiri parapanda ilie uende mbinguni. Hapana, Mungu hajatuleta tuje kufanya hivyo. Mungu ana kazi na huo mwili kabisa. Akili amekupa iweze kukusaidia. Hii akili ikifanya kazi na iamuru mwili na unaamuru mwili ufanye. Akili imewaza, mwili unaendelea kutenda. Kwa sababu mwili, akili haina miguu, lakini mwili una miguu, una mikono, una macho, una kila kitu. Kwa hiyo vyote hivi vifanye kazi kwenye connection. Kwa hiyo akili haifanyi kazi. Akili ina uvivu. Mwili nao una uvivu. Basi mwisho wako ni mbaya. Haleluya. Kwa kila mtu aliyeko duniani yuko kwa mission maalum. Uko hapa duniani kwa kusudi maalum. There is a special mission you need to accomplish. Kuna mission ambayo lazima uikamilishe hapa duniani. Yaani siku wakati unazaliwa, ulizaliwa na barua ya employment, umeishika mkononi. You are employed. You are employed as a prophetess. Wakati unazaliwa unalienga, umeshika kitu mkononi. Your letter of employment, barua yako ya ajira. Wewe unakuja hapa duniani tayari umeshaajiriwa, Mungu ameshakuajiri. Nimekuajiri duniani uje kunitumikia. Nimekuajiri duniani uje kufanya biashara. Nimekuleta duniani uje kuajiriwa sehemu fulani. Ulizaliwa na hiyo barua ya employment siku unazaliwa. Haleluya. Kama sisi hapa, hii ndio contract yetu tumezaliwa nayo. Wakati tunazaliwa Mungu alituambia nimewaita kwa watumishi wangu. Tumezaliwa nayo mkononi. Sio sisi tu, hata wewe na wewe, kila mtu. Kila mtu alizaliwa na barua ya kazi. Kwamba umekuja duniani kufanya nini? Hakuna confusion hapo. There is no confusion. If you are confused, kuna kitu ambacho hakiko sawa. Na hakuna mtu ambaye hana hiyo barua, hakuna.
Kila mtu ana hiyo barua. Tatizo ni kwamba hujui barua yako imekwambiaje, ndio maana unahangaika kwenye matikiti maji huko. Hiyo barua inasema kabisa huyu nimemuita aajiriwe TRA kwa sababu kuna kitu nataka afanye pale, ananiwakilisha TRA. Haijaandikwa kalime matikiti maji, uwe mama ntilie wa kishua, uwe si nani nani nani. Sasa wewe kwa sababu hujataka kujua barua yako uliyoishika inasema nini, umeacha kile ambacho Mungu anataka ufanye, umehamia sehemu nyingine. Hakuna namna unaweza kutanuka. Amen. Kwa hiyo issue hapo ni kujua wewe barua yako imeandikwaje. Wengine hata barua hazijafunguliwa mpaka leo bado zimefungwa. They are sealed and they are wasting time. Sio kitu kigumu, rudi tu. Huyu aliyekupa barua rudi, mwambie Mungu, hivyo umenipa barua inasoma nini? Mimi ni nani? Kwani mimi ni nani? Kwa hiyo kila mtu amekuja hapa duniani kwa special mission. Mwanzo 2:15.
Bwana Mungu akamtoa huyo mtu akamweka katika bustani ya Edeni ailime na kuitunza.
Huyo mtu alikuwa ni Adam. Bwana Mungu
Bwana Mungu akamtoa huyo mtu akamweka katika bustani ya Edeni ailime na kuitunza.
Hiyo ilikuwa ni barua ya kuajiriwa ya Adam. Alipewa Adam, nenda kailime na kutunza bustani. Hiyo ilikuwa ni letter of employment ya Adam, ni kazi alitakiwa kufanya, alime na kuitunza bustani. Kwa hiyo kila mtu amekuja hivyo hivyo. Ili uweze kuendelea kwenye ajira yako ni lazima uache uvivu. Kwa mfano, umeshajua ajira yako wewe ni nini, labda ni mtumishi wa Mungu. Hiyo ajira una advance unapoamua kuacha uvivu, uvivu wa kufikiri na uvivu wa mwilini. Unatoka kwenye mazoea, kwenye sehemu yoyote ile ambayo Mungu amekuweka, uvivu usitajwe kwako, kwa sababu namna ya kutanuka ni kuacha uvivu. Sio umejua kile kitu Mungu anachotaka ufanye alafu umerelax, yaani umekaa, kila kitu kitajiunfold chenyewe. Kila kitu kitatokea tu. Kwa sababu kama umeajiriwa ufanye kazi sehemu fulani, ni lazima you have to work hard. Ni lazima ufanye kazi kwa bidii. Hauendi tu kuripoti ukae kwenye kiti unasubiri mambo yafanyike yenyewe. Ni lazima ufanye kazi kwa bidii, na ndivyo ilivyo kwa kila mmoja. Ni lazima uache uvivu, ni lazima uache kujihurumia. Inahitaji kuwa na akili, inahitaji kuwa na nguvu, inahitaji kujikana ili uweze kusimama vyema kwenye nafasi ambayo Mungu amekuweka. Amen. Kama una uvivu hakuna namna unaweza kuendelea. Sasa hiyo kazi tunayozungumzia hapo ndo tunaita kusudi. Somo la kusudi tumekuwa tukifundisha mara nyingi sana. Wale ambao ni wageni, nenda kule kwenye channel yetu YouTube, kuna somo linaitwa Kusudi. Ni somo ambalo tunatamani kila mtu alisikilize. Channel yetu inaitwa Anointed Room Ministry, somo linaitwa Kusudi. Nenda ka search pale, andika Kusudi Anointed Room Ministry. Hilo somo ni kama masaa mawili. Sikiliza hilo somo ukiwa na notebook yako, litabadilisha maisha yako, litabadilisha mtazamo wako. Adam angekuwa mvivu asingeweza kuilima na kuitunza bustani. Lakini kama Mungu amekupa assignment, amekupa kazi, unatakiwa utoke kwenye uvivu, utoke kwenye mazoea ambayo tuliyazungumza kule. Kwa utatizo, watu wengi wanapenda mazoea, wafanye vile vile tu walivyozoea kufanya. Amen. Na tunapozungumzia uvivu, hata kama Mungu amekuweka kwenye sehemu tatu, barua yako ina sehemu tatu. Yamkini labda ni mke, lakini huyu mtu ameajiriwa, yuko kwenye kusudi fulani. Ni mke, hilo ni kusudi. Kumbuka, kwa sababu ndoa ni huduma. Kwa hiyo unatakiwa uitumikie ndoa. Lakini huyu mtu yamkini ameajiriwa sehemu fulani. Mungu anachotaka ni kwamba amekuamini kwenye hizo nafasi zote mbili, kwamba you can do it. Wengine wanapewa hata tatu na kuendelea. Kwenye nafasi zote hizo isilegee hata nafasi moja. Kwa sababu Mungu anapokupa anakupa na uwezo. Ni wewe tu kuamua sasa akili yako itanuke na kutumia mwili wako. Huu mwili wako usikupelekeshe na usingizi. Amen. Kwa unatakiwa usimame kwenye nafasi yako kama mke tuone matokeo. Usimame kwenye nafasi yako kama mwajiriwa tuone matokeo.
Sio upande mmoja unalegea, yani nafasi yako kama mke ambayo Mungu amekupa inalegea, alafu kule kazini ndo unachanua. Hapo bado ni mvivu wa kufikiri. You have to balance them all. Amen. Huyu anasema Bwana Yesu asifiwe watumishi. Mimi sijui hata nianzie wapi, lakini I really need spiritual help. Nimepitia page yenu ya Instagram, nimeona shuhuda za watu vile wanavyofunguliwa kwenye vifungo vyao na wanamtumikia Mungu. My relationship with God is bad. Hadi nikitaka kushika Biblia nisome naona aibu. Kanisani sijaenda siku nyingi. Kila Jumapili natafuta visingizio vya kutokwenda. Kutafuta visingizio ni dalili ya uvivu. Yaani hiyo ni sifa ya mtu mvivu. Unatafuta visingizio eneo lolote lile. Kusali siwezi ipasavyo. Kwanza huwa nasali huku nimejilaza kitandani. Kuna watu hapa pia mnasali mmelala kitandani. Tena ndani ya neti. Si mko huku? Mmechomekea neti na mnaomba. Hiyo ni karakta ya uvivu na leo inatakiwa iishi hapa leo. Yaani ili mradi tu. Anasema nasali nikiwa kitandani, yani ili mradi tu. Anasema ni mke wa ndoa lakini ni mvivu kupindukia. Yaani naweza nikaamka asubuhi sijisikii kufanya chochote. Nashinda tu kwenye TV na simu siku nzima. Moyoni nakuwa najisikia vibaya. Lakini ndio hivyo, sifanyi kitu, naishia tu kujisemea kuanzia kesho nitakuwa nafanya. Yale tulikuwa tunasema kuanzia kesho nitakuwa nafanya. Nilikuwa nina kazi nikaacha. Nikapata nyingine nayo nikaacha. Nikafungua biashara ikawa endi vizuri nikafunga. Yaani nipo tu nashinda nyumbani karibu mwaka sasa na nina degree. Hatuna maendeleo yoyote. You see, usingizi unamleta mtu kwenye umasikini. Tumesoma kwenye Mithali 6 kule juu. Hatuna maendeleo yoyote kwa sababu mshahara wa mume wangu ndio tunaotegemea kwa kila kitu. Yaani I feel so helpless hadi namuonea huruma. We have been trying to conceive for 2 years bila mafanikio. Ila kuna wakati naona Mungu ana makusudi yake ya kututupa mtoto kwa sababu ya uvivu wangu. Kumbe uvivu na unaweza kusaidia Mungu asikupe unachotaka. Kumbe wengine mnatafuta watoto Mungu hajawapa kwa sababu ya uvivu. Anaona huyu mtoto tunaweza tukamkuta chini ya uvungu. Mama yuko sebleni anaangalia TV. Kwa nini akupe saizi? Until when you are ready. Wache uvivu. Mwenyewe amegundua hapa, anasema kumbe ni huu uvivu wangu ndio unaofanya Mungu hata asinipe mtoto. Imagine mama anaamka asubuhi anagalagala tu kitandani, akimaliza akaangalia TV, akimaliza akaende kwenye simu. Anasema nitawezaje kulea mtoto wakati sitaki kufanya kazi, napenda kushinda nimelala, kuangalia TV na kutumia simu muda wote. Alafu pia nitamuongezea tu kijana wa watu majukumu. Huyu alikuwa anajitambua kabisa. Basi tu. Yaani najiona kabisa I need to change but I don't know where to start. You know where to start. Kwani hamjui pa kuanzia? Mnajua kabisa pa kuanzia. Anasema naona watu wana fast na kufanya prayer marathon, natamani kweli but kila siku nasema kesho, kesho. You see, umeona nini hapa kwa huyu mama mke? Umeona nini? Umeona nini? Rema, umeona nini? Kuahirisha, kuahirisha, kuahirisha. Kingine? Akili anayo? Hajataka kuzitumia akili. Amen. Kingine nini umeona? Nani ameona kitu tena? Ana nguvu lakini hazitumiki. Lakini ana visingizio vingi. Yaani huyu ni mvivu, yaani hizi character za mvivu kabisa. Kesho, kesho. Sasa huyu mtu umaskini nao tumeuona umaskini. Anasema hamna maendeleo. Kwa sababu ya uvivu wake lazima umaskini uje. Amen. Mithali 26:13 mpaka 16.
Mithali
26 13 16.
Nasema mtu mvivu husema simba yuko njiani, simba yuko katika njia kuu.
Mtu mvivu husema simba yuko njiani. Jamani siendi mimi, nimesikia kuna simba huko. Mimi siendi, nimesikia kuna foleni. Ana visingizio na excuses kama huyu. Simba yuko njiani, hapana mimi siwezi kwenda.
Nimesikia kuna haya yanatokea. Umesikia kuna haya yanatokea. Amen.
Simba yuko katika njia kuu.
Simba yuko katika njia kuu. Mimi ni mjamzito saizi, excuse. Sasa hizi siwezi kuomba kwa sababu ni mjamzito. Mtumishi huwa anapendaga kusema, kwani ujauzito ni ugonjwa? Kama ni ugonjwa tu ukemee utoke. Si ndio? Kwa nini eti umekuwa mjamzito mahusiano yako na Mungu yashuke? Sio ugonjwa. Simama, endelea kuomba. Unaweza usiombe kwa pesi ile ile, lakini omba. Omba hata kama umekaa chini. Lakini usiache kuomba eti kwa sababu wewe ni mjamzito, hiyo ni excuse. Usiache kuomba eti kwa sababu wewe ndio umejifungua unanyonyesha. No, that's not an excuse. Hakuna excuse kwenye kumtafuta Mungu. Kuna yule mama alitufurahisha, anasema alikuwa anaomba maombi, tena maombi ya vita. Anasema mtoto ananisumbua, nilimbeba nikamweka hapa mbele, nikamwekea nyonyo anyonye, alafu nimeweka earphones masikioni nasikiliza huku naendelea kupiga, napiga, napiga, napiga. Hebu mpigeni makofi huyu mama, sio yuko wapi? Lakini mwingine, ni maombi ya kuvunja falme. Hivyo hata shetani akimwangalia atasema, you are joking. Unanipiga kabisa, umebeba na mtoto. Alafu shetani anasema, wow, I'm proud of you. I'm proud of you. Akienda anamaliza zile falme. Lakini wewe leo una visingizio vya kuomba maombi ya falme eti kwa sababu ni maombi ya vita. Nina mtoto mdogo ananyonya, nikianza tu kuomba analia. Hakuna excuse hata moja. Hata kama analia. Tena na wewe unakaa pembeni, mtoto analia, beba mtoto, weka hapa mbele, mpe nyonyo, omba. Kuna excuse? Miguu nayo inasimama, kinywa unacho kinatoa sauti, masikio unayo unasikia, ubongo unao, akili unazo unafikiria. Eti mtoto leo ndo aje kuwa excuse ya kushindwa kupata kile unachokitaka? Ndio hizi sasa, na mtoto mdogo nanyonyesha, haya maombi siwezi kufanya. Mimi ni mjamzito, haya maombi siwezi kufanya. Nimechelewa kurudi kazini, narudi nimechoka, haya maombi ya usiku wa manane siwezi kufanya. Nimefanya hivi na hivi, sababu ziko nyingi mno. Kuna mvua, siwezi kuja kwenye maombi. Hivyo kweli, kwani kwenye maombi ni kwa faida yako au kwa faida ya nani? Mvua ikikunyeshea utayeyuka, wewe ni katope. Eti kuna wengine wanaahirisha kabisa kwenda kwenye maombi kwa sababu ya mvua. Ndio sababu wanatoa. Ndio kama huyu mama aendi kanisani anatafuta uongo. Twende mstari wa 14.
Kama vile mlango ugeukavyo katika bawaba zake.
Mlango ugeukavyo katika bawaba. Mnajua bawaba? Mnazijua? Si mnazijua? Kwenye mlango vile vichuma vinakuaga kule nyuma kama 1 2 3 ambavyo mlango ndo unaweza kwenda na kurudi. Hapa anasema kama bawaba, kama mlango,
kama vile mlango ugeukavyo katika bawaba zake. Kadhalika mtu mvivu katika kitanda chake.
Mtu mvivu katika kitanda chake anageuka tu. Ule mlango unaliaga, ukifungua unalia, na wewe ndio uko kitandani unapiga tu miayo. Unageuka upande wa pili, unashika simu Instagram, unajigeuza upande wa pili, unageuka na wa pili. Kama ule mlango hauendi popote, uko pale pale, hauproduce. Ndo kama wewe kwenye kitanda chako, watu wanaopenda usingizi, analala anajigeuza tu, anajigeuza, anajigeuza, anajigeuza. Alafu mtu anaweza akawa kule status kwenye page yake ya Instagram ameandika Proverb 31 wife. Mwanamke wa Mithali 31. Umemsoma vizuri mwanamke wa Mithali 31? Unamjua? Anamkaga saa ngapi? Saa ngapi? Saa ngapi? Saa 11. Wewe uko kitandani kama mlango unavyogeuka kwenye bawaba yake. Alafu umejiandikia pale mwanamke wa Mithali 31 proudly. 16.
Ni 15.
15, okay.
Mtu mvivu hutia mkono wake sahanini kwa mchosha kuupeleka tena kinywani pake.
Hebu rudia hapo.
Mtu mvivu hutia mkono wake sahanini kwa mchosha kuupeleka tena kinywani pake.
Eti jamani, mmesikia huo mstari vizuri?
Huu ni uvivu wa aina gani huu? Eti chakula kiko hapo, anaweka mkono, mkono unaganda hapo hapo. Yaani hata kunyanyua mkono kupeleka hivi hawezi. Ndio yule mtu ambaye anaanza vitu hamalizi, anaishia njiani. Ni sawa sawa tu na huyu. Unaanza vitu unaishia njiani, umeweka mkono wako kwenye sahani, alafu unashindwa kupeleka kinywani. Vitu vyako vyote viko nusu nusu. Unaanza umalizi. Ni sawa sawa na huyu kabisa. 16.
Mtu mvivu ni mwenye hekima machoni pake kuliko watu saba wawezao kutoa sababu.
Rudia.
Mtu mvivu ni mwenye hekima machoni pake kuliko watu saba wawezao kutoa sababu.
Yeye anajionaga yuko sawa. Yaani yeye anajionaga yuko sawa. Ana hekima machoni pake. Kila anachokifanya anaona kiko sawa kabisa. Amen. Yeye anajiona yuko sawa. Sasa hapo kuna mke yeye anataka kuwa mwanamke wa Mithali 31. Mithali 31:27 inasemaje?
31:27. Huangalia sana njia za watu wa nyumbani mwake, wala hali chakula cha uvivu.
Hali chakula cha uvivu. Inamaanisha anafanya kazi huyu mke. Anafanya kazi. 13, msomee mstari wa 13.
Hutafuta sufu na kitani, hufanya kazi yake ya mikono kwa moyo.
Anafanya kazi ya mikono kwa moyo. Sio yule anayekaa kwenye TV kuanzia asubuhi mpaka jioni. Mwingine akasema yani nalala nikisikia sasa, nikiona sasa karibia saa 11 mume wangu kurudi ndo naamka sasa. Ndo naanza kufanya usafi, ndo naanza kupika. Mume wangu akija ananikuta niko busy. Lakini mchana wote nilikuwa najigeuza geuza kama mlango kwenye bawaba. Amen. 15 inasemaje?
Tena huamka kabla haujaisha usiku, huwapa watu wa nyumbani mwake chakula na wajakazi wake sehemu zao.
Wanaamka alfajiri kabla usiku haujaisha. Wewe mke hapa leo unaamka saa ngapi? Unaamka saa ngapi? Wakema wako wapi? Nyoosha tu mkono hata kama unaamka saa 4 asubuhi, nyoosha tu. Mnaamkaga saa ngapi? Rehema wewe, oh Rehema umetoa ushuhuda unaamka mapema. Na wewe unaamka mapema si? Saa 9. Hey, mpigeni makofi Rehema. Wow. Wake wengine mnaamka saa ngapi? Mnyosheni mikono wake mko wapi? Dada ulikuwa umenyoosha mara ya kwanza. Wewe unaamka saa ngapi? Saa 12. Umejitahidi lakini kuna mwanga saa 12. Hapa tumeambiwa yes, rudi nyuma. Sawa? Sawa. Nenda saa 11. Tunataka kuona hayo matokeo. Dada pale wewe unaamkaga saa ngapi? Saa 12. Wa saa 12 wote rudisha saa nyuma. Nimekwambia kama unataka kupata kitu ambacho hujawahi kukipata, lazima ufanyeje? Yes. Hujawahi kuamka saa 11 wewe, anza saa hizi. Kuna kitu kitatokea kwako. Wengine mnaamkaga saa ngapi? Kuna wa saa 2 hapa. Nyosha tu, si tuko darasani. Yupo? Wa saa 4? Hawa ni wale wafanyabiashara maboss lady, ma CEO wa maduka ya nguo madogo madogo. Lakini pale juu kaandika CEO ABC Collection Dodoma. Kule Instagram amejiandikia title. Alafu analala mwenyewe anaona sifa. Siku nyingine haendi kazini. Kuna kitu unakosa kwa sababu akili yako umeshindwa kuiwazisha. Yaani unaamua tu, unaamua tu kwamba niamke tu. Ukijiona maisha yako yako rahisi hivyo, ujue kuna kitu unakosa. Haiwezekani eti nilale tu nijiamulie leo siendi kazini kwa sababu mimi ni boss, I'm the owner of that business. Kuna kitu una miss. Hautaki kuwa na maamuzi marahisi hivyo. Lazima uwe na kitu ambacho kitakupush kwamba I have to be there and I have to be there early enough. Ikiwezekana ni wahi kabla hata ya yule mtu niliyemwajiri hajafika. Amen. Hallelujah. Yes, kwa sababu wewe ndiye mwenye maono, sio yule ambaye anakuuzia au anafanya kazi na hiyo biashara yako. Lakini wewe mbeba maono, kuna siku naamua tu uende. Hata huyu anayefanya biashara anayekufanyia, kuna siku ataamua tu asije.
Lakini pia kuna vitu unamisi. Huyu anasema nimeolewa, niko kwenye ndoa miaka 8 sasa, ila mume wangu tangu tumeoana hajawahi kupata kazi wala shughuli permanent. Hivyo nimekuwa nikihudumia familia kwa 100%. Kuna wakati anapata shughuli na huwa anapata pesa, anaweza kaiweka kwenye ujenzi, ila kazi ikiisha tu hana hata shilingi. Natamani mume wangu awe na kipato pia, na siku hizi amekuwa mvivu. Yaani anaweza ukamwacha asubuhi mpaka jioni yuko ndani tu, atoki wala hajishughulishi chochote. Huyu ni mume huyu. Naomba mnisaidie jinsi ya kuomba. Kwa sasa mimi ni mjamzito, hivyo hata kufunga nimepunguza. Mmeona visingizio? Anasema na mume analala nyumbani. Mume unalala nyumbani kwa sababu gani? Unalala nyumbani kwa sababu gani? Nenda katafute kazi hata ya kuuza zabibu. Huku Dodoma siku na zabibu. Tunaonaga vijana huko njiani wanauza, magari yakipita wanaonyesha zabibu. Nenda kauze hata zabibu. Kwa nini unalala nyumbani kuanzia asubuhi mpaka jioni? Tena siku hizi kuna wanaume wa hivyo wengi sana. Wanategemea kila kitu kutoka kwa wake zao na wengine kutoka kwa magirlfriend zao. Na magirlfriend mko hapa, single ladies mko wapi? Providers wako wapi? Haiwezekani single ladies mmenyosha wawili. Single ladies nyosha mkono juu kabisa. Na ma providers mpo. You provide for him. Alafu baadaye unakuja kulalamika. Nitawasomea ujumbe hapo wa single lady mwenzenu. Sasa hivi nitawasomea. Anasema mume wake amekuwa mvivu, anashinda nyumbani. Mwanaume, kwa nini unashinda nyumbani? Kwa nini unashinda nyumbani? Kwa nini utegemee kila kitu kutoka kwa mke wako? Adamu alipewa kazi ya kulima na kuitunza bustani. Wewe kazi yako ambayo Mungu amekupa ni kazi gani? Kwa nini uifanye? Hiyo kazi imelala huko iliko kwa sababu ya uvivu wako. Hakuna mtu anayefanya. Ngoja niwaambie, kama umetoka na barua yako tangu unazaliwa, hakuna mtu mwingine atakaye kuja aseme ninakusaidia kufanya hii kazi. You have to do it yourself. Yaani umeacha kufanya, hakuna mtu atakaye kuja kuifanya, ni wewe mwenyewe. Sasa umelala ndani, umtafuti Mungu. Bora hata tungesema yuko ndani amejifungia anaomba, lakini umelala. Na wewe ni kichwa cha familia, you are the head of that house. Mke aliye msaidizi wako ndo anaenda kupambana alete kitu ndani. Wewe ambaye ni kichwa cha familia unalala ndani. Hiyo haijakaa vizuri kabisa. Kama ni mume na uko hapa, hakikisha unabadilika. Inaweza kuwa mapito ya muda tu, lakini haitakiwi kuwa mazoea. Kitu kikisha kuwa mazoea, hicho kinakuwa tabia tena. Amen. Huyu anasema, huyu ni single lady sasa. Bwana Yesu asifiwe dada zangu. Nimepoteza pesa nyingi baada ya kumwamini boyfriend, nikampa 7,200,000. Mmesikia vizuri? Shilingi ngapi? Ili aninunulie gari la kufanyia biashara ya Uber da. Yeye akiwa ndo msimamizi. Yaani mnawapa na vyeo. Yaani hela ni ya kwako afu unampa kununulie gari, unampa na cheo, ndo utakuwa CEO wa hii biashara ya Uber. Akili zenu zimeshindwa kufikiri. Tunarudi kwenye uvivu wa kufikiri. Amen. Anasema baada ya miezi 2 nikagundua sio mwaminifu. Ana uhusiano na wanawake wengi, pia ana mtoto. Inawezekana hapo tayari ana wanawake 5, alafu kila mmoja kampa hela amnunulie gari. Kama kila mtu alimpa milioni 7, wanawake wako 5, huyu mtu ana milioni ngapi? Unashangaa amefungua na Peter and Sons Investment. Kwa hela za nani? Wadada. Na huyo anajiita ni mwanaume, head of the family, future head of the family. Amefungua kampuni kwa hela za wadada, kwa wadada wasiotaka kuwaza, akili zao zimeganda. Yes, nawaita hivyo kwa sababu akili zimeganda. Anasema nikamwacha, nikamwomba anipe gari yangu, akagoma. Akasema atanirudishia hela kila mwezi mpaka ishe. Aliweza kunipa milioni 1 tu. Na baada ya kumshtaki kwa baba yake ili aongee naye, ndo akampa milioni 1. Ni miezi 6 sasa hajanipa hela tena. Na hataki nimtafute, amekuwa mbogo. Anasema atanipa tu nisubiri.
Na hana ajira, ila mimi alinidanganya ameajiriwa serikalini. Single ladies, my friends. Yaani kama Yesu alivyoulilia ule mji wa Yerusalemu, yeye Yerusalemu, Yerusalemu. Mimi I'm crying for you. Where is your mind? Akili zenu mmezipeleka wapi? Single ladies. How desperate are you? Ni ndoa unataka au ni kitu gani? Eti sikiliza sasa. Kiukweli inaniumiza maana nilichukua mkopo benki. Mmemsikia vizuri? Nakatwa kila mwezi, nabakiwa na pesa ndogo. Bado namdai 6,200,000. Haya sasa. Mungu amekupa akili, hutaki kuitumia. Hutaki kutumia akili. Ungetumia akili, ungefanya hiki kitu in a smart way. Na ubaya ni kwamba huyu mtu hajamshirikisha Mungu chochote. Alafu sasa hizi ndo anarudi kwa Mungu mbio. Na anaweza akasimama akamlaumu na Mungu, kwa nini uliyaruhusu? Na akamkasirikia Mungu na akamziria. Kwa wanaume kwanza mmekuwa matapeli na wavivu wa kufikiri. Mnaenda wapi wanaume? Wanaume mko wapi? Nawapenda. Nyosha mkono juu tusalimiane. Wow, mko wengi. Mko wengi. Kaka unaitwa nani? Michael. Tumaini. Wow. Tunataka akili zenu ziwaze, zitanuke. Zitanuke kuliko hapo mlipo sasa hivi. Kwa sababu ndani yako unatakiwa una mindset, wewe ni kichwa cha familia. Yaani hiyo status umezaliwa nayo, umetoka nayo. Taka kujua Mungu anataka ufanye nini hapa duniani. Hauwezi kujua kama ni mvivu. Yaani mawazo yako yameishia hapa. Ni lazima utoke kwenye comfort zone. Ufanye vitu ambavyo hukuwahi kufanya huko nyuma. Poteza usingizi. Poteza, acha starehe. Kama ni mtu akwenda kukaa kijiweni na marafiki zako, punguza au acha kabisa. Punguza marafiki, cut them. Sio lazima uwe na marafiki hao. Na sio lazima rafiki akikupigia njoo kijiweni uende. Fanya kitu ambacho hujawahi kufanya. Utapata kitu ambacho hujawahi kupata. Amen. Wanaume ambao mmekuwa matapeli, wavivu wa kufikiri, badilikeni. Wanawake ambao mmekuwa wapumbavu, wavivu wa kufikiria, badilika. Usiwe desperate, tumia akili Mungu alizokupa. Kwa hiyo laziness and purpose are inversely proportional. Namaanisha nini? Sio direct proportion. Direct proportion tunarudi shule kule, si mlijifunza hivyo vitu au mmesahau? Direct proportion maana yake hichi kinavyopanda na hiki kinapanda. Lakini inverse proportion maana yake hiki kikipanda hichi kinashuka. Uvivu ukipanda huwezi kufanya kusudi, lazima ushuke. Kwa sababu level ya uvivu iko juu, huku lazima upoteze, ni lazima urudi nyuma. Uvivu unaongezeka, wewe unarudi nyuma. Sehemu yoyote ile, iwe ni mtumishi, iwe ni mwajiriwa, iwe ni mfanyabiashara, uvivu ukijua tu kwamba una dalili ya uvivu au una karakta ya uvivu ndani yako, kuna kitu kinashuka, hata kama hujakiona saa hiyo. Uwe na uhakika kuna kitu kimeshuka. Inawezekana kabisa hujakiona. Yaani kwamba unashindwa kwenda kwenye biashara yako siku nzima, alafu unaona kuna kila kitu kiko sawa. Kuna kitu kimeshuka hiyo siku. Amen. Kwa hiyo huwezi kusonga mbele kwenye kusudi kama ni mvivu. Lakini Mungu amekupa muda. Nimekwambia Mungu amekupa akili, Mungu amekupa nguvu, Mungu amekupa muda ili utumie vyema kukamilisha kusudi lake. Don't waste time. Huyu anasema mimi naitwa, kataja jina lake, nimeolewa na nina mtoto mmoja. Nimeokoka, nina shida moja. I am so addicted na social media. Yaani internet kwangu ni kitu namba moja. Siku hizi siombi, Nashindwa kabisa hata jinsi ya kuomba. Hata nina huduma ya kuimba, hata siwezi tena. Nimekuwa mvivu jamani, mvivu. Mvivu ile hasa. Najitahidi lakini nimeshindwa. Naomba Mungu anisaidie addiction iishe. Nimetuma maombi ya kazi nashindwa kuomba. Yaani anasema na hata maombi ya kazi nashindwa kuomba. Siwezi hata nianzie wapi. Na kuomba nikishika Biblia, na kuomba siwezi, nikishika Biblia naanza miayo. Lakini nikishika simu na kesha kuangalia Instagram. Hauoni kama kuna kitu hakiko sawa? Yaani ukishika Biblia unaanza kusikia usingizi. Saa hiyo hiyo ukatani ukaanza kushika simu, kila kitu kinafunguka. Usingizi unaisha, ndani yako moyo wako unaanza kurukaruka, unaanza kusikia raha. Ameposti, wameoana, wamerudiana, wameachana. Ndio hivyo vitu unavyovijua kule ma celebrity wa kule kwenye mtandao. Amen. Anasema lakini nikishika simu na kesha kuangalia Insta tu, natamani niache niwe mwanamke wa maombi. Naomba mnisaidie ushauri, nianzie wapi? Nikitaka kukemea na shindwa, yani nimekuwa kama mtu yani ajielewi, nimekuwa mvivu, sifanye usafi, mume wangu anakasirika kwa sababu ya uvivu. Ona sasa. Anatumia muda Instagram na ni mke huyu. Hata kama sio mke, you are wasting time. Wakati wako unatakiwa uangalie kama ni kitu cha thamani sana. Amen. Umeajiriwa, jua tu kwenye hiyo nafasi tunataka matokeo. Lakini watu walioajiriwa saa hizi they are wasting time big time. Niseme hivyo. Waajiriwa. Waajiriwa mko wapi? Hem, nyosha mkono. Popote pale ulipoajiriwa tunawapenda. Yaani waajiriwa wanapoteza muda makazini. Hawajali kwa sababu wanajua mwisho wa mwezi watapata mshahara. Kama Mungu amekupa muda na unaupoteza, jua kuna kitu unapoteza. Hata kama unapokea mshahara, ndio wale unajikuta mshahara hauvuki mwezi. Tarehe 15 umeisha. Roho za madeni zimekufuata. Kwa nini? Haujajua source ilikuwa, ulikuwa unapoteza muda wa mwajiri. Ukiingia kazini ujali. Yaani unaweza ukafanya kazi dakika 5, dakika 5 huko Instagram. Unaperuzi. Unasikia gari la bosi limekuja, uko busy kwenye kompyuta. Ta ta ri ta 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 ri ta ta ta. Bosi akipita umesikia notification iko ti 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 ti. Msanii fulani ameposti. Kaposti mwenzako yuko huko, sijui Marekani, sijui holiday, sijui Dubai, sijui wapi. Unaanza kuangalia, unaanza ti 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 ti, kavaa hivi viatu, kavaa, dakika 5 zimeisha, dakika 10 uko kazini, dakika 15 unaanza kusoma na comment, comment, na wewe unaamua ku comment na kulike. Mpaka uje umalize siku umepoteza lisali zima la mwajiri kwenye social medias. Na wewe ni mwajiriwa. Na mwisho wa mwezi you expecting upate mshahara ule ule. Hiyo ni tabia ya wizi. Na kama ni wizi lazima Mungu atakulipa kwa namna yako. Ndio hiyo unajikuta na madeni yameibuka. Kumbe ulikuwa unaiba muda wa mwajiri, unakula hela za watu bure. Mungu amekupa muda uutumie effectively. Na unajua nimewekwa kwenye hiyo ofisi na Mungu kwa sababu anataka ni produce. Kwa nini nakuwa mvivu wa kufikiri? Sehemu yoyote ambayo Mungu amekuweka anataka uproduce. Iwe umeajiriwa kwenye ofisi fulani, hapo Mungu anataka uproduce. Unapoiba muda wa mwajiri, hata kama umemwona anakuja unajificha, Mungu anakuona. Mungu anakuona. Kwa hiyo waajiriwa badilikeni. Badilikeni kabisa. Ingia kwenye ofisi, weka simu pembeni. Subiri lunch time, kama unataka kuingia kwenye mitandao, ingia kwenye mitandao. Lakini muda wa kazi weka simu pembeni. Achana na mambo ya social media, yanawapoteza. You are wasting time on social medias. Vitu vingine acha visubiri muda ambao ni nje ya kazi. Lakini unajua kabisa ninatakiwa niwe kazini nafanya kazi. Social media isikutoe hapo. Au wengine wanachati tu. Wanachati. Aanze kuangalia status kwenye phone book yote. Phone book ina watu 500. Uanze mmoja baada ya mwingine, mmoja baada ya mwingine. Ukute na mwingine mfanya biashara, kuna posti ameposti hapo, ameingiza mzigo wa nguo nyingi mpaka vimekuwa vile vidoti vidogo vidogo vile ti, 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 ti.
Uanze kuangalia nguo moja baada ya nyingine. Alafu hela, mshahara wenyewe unaishia tarehe 15. Huna hata hela ya kununua hizo nguo unazoposti. Na huko kazini. Ndani yako jiwekee, sitaki kupoteza muda wa Mungu. Yaani wewe jiwekee kwamba hapa nimeajiriwa na Mungu na sitaki kupoteza muda. Waajiriwa tumeelewana vizuri? Don't waste your time. Unapopoteza kitu ambacho Mungu amekupa kwa sababu ya mazoea, hiyo ni dalili ya uvivu. Manage your time and manage your time well. Kitu Mungu alichokupa nataka ukitumie vizuri kabisa. Manage your time well. Jifunze time management. Mungu hawezi kukutanua kupeleka sehemu nyingine wakati you don't perform here. Hau perform hapa, kwa nini akupeleke sehemu nyingine? You don't produce. Kuna wafanyabiashara wavivu, nimewasema. Watumishi wa Mungu wavivu. Watumishi wa Mungu wavivu wanataka tu mambo yatokee. Kufumba na kufumbua mambo yatokee. Hawataki kulipa gharama, hawataki kufunga, wanakula tu, wanakula tu, hawataki kujitenga. Muda, wanapoteza muda Mungu aliyowapa. Hakuna namna unaweza kuendelea kwa sababu ya uvivu, unalala tu. Na wewe ni mtumishi wa Mungu. Kuna wale watu wengine ambao ni wavivu kuomba. They love their sleep. Akilala saa 3 anaamka asubuhi. Na hapo usiku unamwachia nani haya masaa? Fanya kitu ambacho hujawahi kufanya. They love their comfort. Hawaombi, hawafungi, hawasomi neno, hawatoi sadaka, wapo wapo tu. Na hawa watu ni waajiriwa wa Mungu. Mungu amewaleta duniani kwa special mission, lakini hawa interact hata na Mungu aliyewaleta, bosi wao. They have nothing to do with God. Yuko tu analala tu. Akiomba, naomba Mungu nakushukuru, asante Mungu umenilinda siku hii, ninakuomba unilinde usiku, amen. Asubuhi, Bwana Yesu asante, umenilinda usiku huu, naomba unilinde siku hii, amina. Mungu unabariki chakula hiki ulichonipa, kinipe afya ya mwili. Wanasemaje? Unipe nguvu ya kutumikia vyema, amen. Afu huyu mtu anategemea vitu vitokee. Huyu mtu na uvivu huu, hatuwezi hata kusema huyu mtu ana afadhali, kwa sababu huna afadhali. Mwingine analala kama kuku, hajui kuomba, hajui cha kumshukuru Mungu wala nini, hajui kama kuna Mungu. Analala, anaamka, analala, anaamka, siku zinaenda. Uko kwenye hatari kweli kweli. Kama huna mawasiliano na aliyekuleta duniani, bosi wako aliyekuleta duniani, unaelekea wapi? Ni kwamba lazima kuna bosi mwingine anayekucontrol. Hakuna namna unaweza kuvuka. Hao wavivu wa kumtafuta Mungu. Amen. Ngoja tuishie hapa siku ya leo. Naona muda umeenda, kesho tutaendelea. Huyu anasema mimi huwa mvivu sana kusoma Biblia, na hata nikisoma huwa sielewi, lakini mistari mlionipa nimesoma nimeelewa vizuri. Yaani mpaka nimwambia Mungu nisamee, nimekuta Biblia ina vumbi mno. Jamani. Kweli. Amina. Kuna mambo mazuri sana ambayo nilitamani sana niende nayo mpaka siku ya leo, lakini muda umetutuma mkono. Tutaendelea siku ya kesho, lakini siku ya kesho tutakupa sababu zinazopelekea watu kuwa wavivu, lakini tutakufundisha pia unatakiwa ufanyeje ili uondokane kwenye uvivu. Kwa hakikisha kesho unawahi. Tena anza ku practice. Watu wanaopenda kuchelewa chelewa sehemu, hiyo ni dalili ya uvivu. Kwa hiyo uko tu nyumbani, fanya mambo yako mapema, wahi kufika. Amen. Mtumishi, utakuwa unaandika muda wa watu kufika pale.
Yes, Mungu anataka neno ukilisikia ulifanyie kazi. Kwa hiyo leo tunategemea kutakuwa na mabadiliko mpaka majumbani kwenu. Watu mtaamka usiku muombe, kila sehemu mtakuwa mnawahi, mtakuwa mnahakikisha you are managing your time well. Unawaza. Kaa kwenye utulivu, kaa kwenye kitanda chako, funga macho, anza kuwaza. Maisha yangu, naenda wapi? Nimekuaje kwaje? Narudi nyuma au naenda mbele? Mahusiano yangu ya Mungu yakoje? Kule kazini naendaje? Tafuta muda ya utulivu. Kwenye muda wa utulivu ndo mawazo ya Mungu yanapita huku ndani yako, ndo utaweza kumsikia Mungu hata kupitia mawazo. Amen. Tutaendelea siku ya kesho, ngoja tuishie hapa kwa siku ya leo. Amen.
Haleluya. Mtumishi kafundisha somo zuri sana kwa habari ya uvivu, kitu ambacho huwa napingana nacho, kitu ambacho huwa nazungumza mara kwa mara na watu, na wengine mpaka wanakuchukia kwa sababu tu unawaambia. Unajua mtu mvivu ana hasira. Wavivu wanakuwaga na hasira. Mwamshe kitanda, unaniamsha ili iweje? Ili iweje? Niache. Kama nimepanga kuamka saa 4, si ni mimi? Yaani visingizio vile visababu sababu. Naambiwa wewe acha uvivu utakufa njaa. Hata nikifa njaa si ni mimi, tumbo lako la kwangu. Yaani wavivu. Alafu kesho kanaamka, oya sister, sister unaweza ukanisaidia 1000 hapo. Tena unakuta kaka huyu. Kaka kabisa. Na huko kuna dada anaomba maombi. Baba, katika jina Yesu, mkumbuke Evans, mkumbuke Evans baba, msogeze Bwana, msogeze, mlete karibu, alete proposal. Anaenda kuomba hela kwa kaka yake. Atakulisha nini wewe unaambia alete proposal? Bwana Yesu asifiwe sana. Wakaka. Mkaka unakuta my dad is this, my dad I'm going. Wale wakaka wa my dad is this, my dad I'm going. Kitu kidogo mami, mama, kaka. Unakaribia kuingia kwenye ndoa. Unajua nataka nikajadili hili jambo na mama. Wengine ameshaingia kwenye ndoa. Hichi kitu nataka nikajadili na mama. Soma Biblia yako vizuri. Haleluya. Ukishaingia kwenye ndoa kuna habari za mama tena. Mama tu anakuwa ni mama, anabaki tu kama mama kawaida. Lakini vitu vyako ni wewe na mke wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa unakuta na wadada wengine wanaelewa. Mtu anamuelewa, anaingia kwenye ndoa kwa anaelewa huyu kaka ninaingia naye kwenye ndoa, yeye ni mtoto wa mama. Kila kitu mama. Nataka kununua gari mama. Nataka kujenga nyumba mama. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tulia kabisa, usiingie huko. Mwambie ngoja kwanza nifanye maombi ya kukata hapa. Haleluya. Unaona wakaka walivyokasirika wengine. Hawataki kuambia ukweli. Wako wanazunguka zunguka, hawataki kuambia ukweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hivi tuna kizazi cha ajabu kwa wakaka. Wakaka wanapenda starehe. Wanapenda madeko. Mwambie mimi nimesoma na degree siwezi nikasukuma mkokoteni mimi. Sasa tulishe. Umeenda kwenye remote na pu, pu. Na wewe unaangalia hey, game, game. Hey, I say, hey, I say game. Tunakula game ndani. Uvivu wa kufikiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Hey! Mama wewe alafu kwenye TV kaka na kwenye TV anamwambia mdogo wake, afu hii TV unajua bei? Yeye mwenyewe hajui bei. Anamwambia mdogo wake, hii TV unajua bei? Hebu kaa chini, kaa chini. Anategemea kesho na kesho kutwa aingie kwenye ndoa, kaenda kule kudate na mdada. Na wadada na mdada analia. Baby upo unaendeleaje huko kwenye game? Baby upo unaendeleaje? Anaangalia TV katuni kaka zima. Hamjawaona? Bwana Yesu asifiwe sana. Mtumishi wa Mungu ajaye yuko anaangalia katuni, Biblia hajui. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hasubiri kuja kulishwa. Siku hizi maisha siku hizi ni mlaa tu. Unaingia kwenye mtandao unakutana na dada lolote na kuzoa tulitakupa hela. Kaka anafikiri, anawaza. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapana. Badilikeni. Achana na maisha ya uvivu.
Mkaka wewe ndio unatakiwa kuamka mapema, na wewe pia unatakiwa kupambana. Yaani onyesha sio jasho, sio lile jasho la uogi siku 5 kwa sababu ya uvivu. Liwe jasho la kwamba huyu mtu anatafuta hela. Siku moja umeenda umeoga, lakini umerudi na jasho kwamba umetafuta, imepatikana hii hapa 2000, jasho langu ila hapa. Lakini at least tunakuona umepambana. Sasa siku 5 uvivu, uogi, unanuka, sura imebadilika. Alikuwa mkaka mzuri mweupe, kawa mweusi. Alafu asema sisi waga ndo rangi yetu. Jisugue, acha uvivu. Haleluya. Wapo eti wakaka wenyewe wanaona kuoga, hiyo ni sehemu ya wadada, sisi hata tusisugue sana. Kwenye Biblia wameandikwa hapa wakaka hawatakiwi kuoga. Bwana Yesu asifiwe sana. Jisugue kaka, oga vizuri, vaa vizuri, chomekea vizuri mkanda wako, toka vizuri, upendeze. Hata kama hauna hela unaweza kupata chochote barabarani. Haleluya. Kuna msemo unasema mtembea bure sio sawa na mkabule. Bwana Yesu asifiwe sana. Chomekea, nenda. Wewe unaamka asubuhi na wewe unampiga miayo. Unapiga miayo asubuhi tena saa 1, saa 2. Na mwambia mke wako, nitafutie vile viatu vya brown, hivyo viatu vyenyewe vya brown. Soli ishaisha iko upande hivi. Kaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi yani nina uhakika kaka yoyote anayepambana lazima Mungu anamuinua. Lazima atakuinua. Na utafanya vitu vizito. Na hichi tunawaambiaga. Oh, yani hapa kuna wakaka wakisikia, afu hii clip muiweke. Afu uone. Ndio maana wadada yani siku hizi hawa wadada wanaosimama madhabahuni tupo kwa ajili ya kuambia nyie msimame kwenye nafasi zenu. Haleluya. Sasa nani anayewaambia? Hayupo. Sisi ndio tunasimama kuwaambia, simama kwenye nafasi yako, omba kaka, kuwa mnyenyekevu kwa Mungu. Wakaka kwenye kuomba hataki. Yaani ukifika muda wa kuomba hapa wakaka mtaanza kuona wana move. Muda wa kuomba wataondoka wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Muda wa kuomba mkaka mwingine, naona angukaga mapepo mapepo. Yaani hawa dada yeye haombi, ajigusi. Machozi yanatoka wapi? Yaani unaomba machozi yanatoka wapi? Anakushangaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bado hujamjua Mungu vizuri. Ukimjua Mungu machozi utayajua yanatoka wapi. Huyu hapo amesema alikuwa anaomba kishikaji, lakini baada ya Mungu kumkumbusha machozi aliyajua yalitoka wapi. Nyenyekea mbele za Bwana ili uwe kaka ambaye Mungu anataka kuinue. Tuna kazi tu ya kusikia vijana ambao wanafanya vizuri, tena ambao sio Wakristo, ambao hawajaokoka, hawamjui Mungu. Tunasoma tu watu ambao wanafanya vizuri ambao hawajaokoka, unawasoma. Lakini kaka umeokoka, alafu hutaki kuwa na juhudi, hutaki kuwa na bidii, upo tu. Kuna tatizo. Amka. Kuna vitu kwenye vichwa vyenu, kuna akili zimewekwa kwenye vichwa vyenu. You have to do something. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili taifa la Tanzania linatakiwa libadilishwe. Na mimi nasema Mungu, asante anyway kwa kuniweka hapa. Ningekuwa rais. Yaani wakaka, hebu you should understand yourself. Jitambueni. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeah. Watoto mpaka wanaozaliwa wadogo wa kiume na wazazi, naomba muwasaidie watoto wenu wa kiume sasa hivi waanze kuchapa kazi. Na usimzoeshe mtoto wako, nimekwambia usimwambie mtoto wako kuna hela hapa. Hata kama anaona kuna magari 10 nyumbani, mwambie hamna lako hapa. Haleluya. Mtoto yani hii ni tabia ambayo inaanza kwenye hichi kizazi, inakuwa unakutana na mkaka anatembea tembea tu barabarani hajielewi, hafanyi chochote kwa sababu wazazi wanashindwa kumlea mtoto vizuri. Myles Munroe alisema wazazi wake walimwambia, I have nothing to give you but the Bible, just God. Akasema, yani na umaskini huu unanipa mimi God. Lakini alimtafuta Mungu afu akamwambia Mungu, Mungu, kama wewe ndio kila kitu kwenye maisha yangu. Kwenye miaka 13 Mungu akasema na yeye, change your mind. Kuanzia pale Myles Munroe amekufa na anaendesha jeti yake. Haleluya. Sasa tunataka wakaka ambao wanabadilika, wakaka ambao tunaona kuna vitu vinabadilika na Mungu yupo ana uwezo wa kumbadilisha mtu. Kama mimi nimebadilishwa kutoka kwenye vuta bangi, kunywa pombe na uvivu wangu wote, sasa hivi ninaweza kumtumikia Mungu vizuri. Unafikiri wewe ni nani ashindwe kukugeuza? Wewe ni nani? Inawezekana kabisa. You have a better future. Kuna kitu ambacho Mungu ameweka kwenye maisha yako. Kuna jambo zito ambalo Mungu ameweka kwenye maisha yako. Tusiwe tu ni watu wa kuangalia Marekani, tunaangalia tu sijui Ujerumani, tunaangalia sijui nchi gani. Hawa watu wanashinda, wamewezaje wezaje? They are just people like us. Ni ngozi tu, lakini akili yote tumepewa. It's just the matter of using our brains. Haleluya. Kaa na Mungu vizuri, mwambie Mungu nisaidie hii akili yangu niweze kuitumia vizuri, niweze kupiga hatua. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Tumshukuru Mungu kwa ajili ya neno zuri kabisa la leo. Naamini kuna watu ambao wataenda kuanza. Mtumishi amesema kesho kutakuwa na mwendelezo wa kuelewa sababu na ufanye nini ili uweze kuvuka kwenye uvivu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuombe kwa ajili ya neno, tumshukuru Mungu kwa ajili ya neno lake zuri. Repo shataramanda liabosia. Ripa, ripa, achia, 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 moto, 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 fire.
Shusha viungo vipya, shusha viungo vipya, shusha viungo vipya, shusha, shusha. Uchumi wao tunarudisha, imani zao tunarudisha, elimu zao. Hebu piga hizo roho. Kwa jina Yesu, roho ya kujijua, roho ya kujijua.
Pita, pita, pita
Kwa namna tofauti.
Magonjwa yote, mapepo yote yaliyoachiliwa. Robo sheketera manda ya posha. Iko ya bashaka ya baba.